Nilipata bahati ya kutembelea mabanda ya maonyesho manne. Nimeona kazi wanazofundishwa wafungwa kwenye kazi za mikono, ushoni, utengenezaji viatu, ushoni wa nguo, lakini pia ushoni wa vitu nilivyokabidhiwa hapa. Utengenezaji viatu, viatu vizuri sana nimevikuta pale. Lakini kwenye ufugaji maziwa na mazao ya maziwa, asali, ufugaji wa nyuki na mazao ya nta ile ya nyuki. Mambo ni mazuri sana. Natambua pia magereza ni wazuri kwenye kuchonga vifaa hivi, makochi, vitanda, makabati na mambo mengine, wazuri sana. Kwa hiyo fani zote hizi zinafundishwa kwa wanafunzi wetu. Changamoto ilipo, wakitoka wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuanzia wapi? Ujuzi wanao, changamoto ni mtaji wa kuanzia, pahala pa kuanzia. Anaweza akababaisha ndugu zake wakampokea akapata pa kuanzia, mtaji tatizo. Nimesoma katika ripoti zenu kwamba wakitoka wanaunganishwa na halmashauri, lakini na mifuko mbalimbali. Nilikuwa nanong'ona na mkuu wa jeshi na waziri kuanza sasa kufikiria sera ya kuanza kuwachangia magereza katika shughuli zetu mbalimbali na jinsi tulivyojipanga kuendeleza jeshi la magereza. Lianze sasa mfuko maalumu kwa wale wafungwa wanaotoka na ujuzi mzuri kuanza kupatiwa chochote cha kwenda kuanzia kazi, ili wafungwa wale wasiwe wanarudi tena. Katika kutembelea maonyesho niliongea na mmoja ambaye ananiambia, mimi sasa ni fundi mzuri wa kushona nguo za kike na nguo za kiume, ninashona vizuri. Tatizo langu nikitoka na kwenda kuanza wapi? Ndugu zangu sawa watanipokea, lakini nakwenda kuanza wapi? Naanzia na nini? Akaniambia kwamba wengi wanaorudi, na akasema, Mheshimiwa Rais, fanyeni utafiti, wengi wanaotolewa kwa msamaha au kwa kumaliza adhabu wanarudi tena kwenye magereza ni kwa sababu kule hawajui wafanyeje, hawajui waanzie wapi. Wanafanya kwa makusudi uhalifu, akamatwe, ashtakiwe, arudi huku anakolala na kula bure, maisha yaendelee, umri uendelee. Kwa hiyo hayo si mambo mazuri. Kwa ningekuomba mkuu wa jeshi, hebu yafanyeni utafiti na tuone jinsi ya kushughulika nayo.